Bwana asifiwe. Ni asubuhi nyingine njema. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha tukiwa salama. Watazamaji wote, asubuhi ya leo tunashukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Kwa majina naitwa Pastor Deborah Maina, mchungaji wa kanisa la AIC Malel, Eldoret. Na asubuhi ya leo atakayeenda kunena pamoja nanyi ni Reverend Charles Koromei. Atanena pamoja nanyi siku ya leo, na ninamkaribisha siku ya leo akapate kunena pamoja nanyi. Kabla ya yeye kuja mahali hapa, ninaenda kuomba ili Mungu akapate kutuongoza. Tuende mbele za Mungu katika maombi. Baba wetu wa mbinguni, tunashukuru asubuhi ya leo kwa kuwa pamoja nasi. Tunasema ni asante Mungu wetu, umetulinda. Mchungaji anapoenda kunena pamoja nasi, Mungu ukambariki. Itakapofika mwisho, tutakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini, amen. Nakaribisha Reverend akaweze kuja akanene pamoja nanyi asubuhi ya leo. Karibuni katika ibada.
Basi wasikizaji, watazamaji, nashukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii, nikijua ya kwamba tumebarikiwa katika neno lake Mwenyezi Mungu na himizo yenye tulikuwa naye wiki iliyopita. Tunashukuru Mungu na tunaendelea kuweza kujenga imani yetu mahali popote mlipo. Siku hii ya leo ningetaka tuweze kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Tunayosema kwamba ni barua ya kwanza ya Paulo kwa kanisa la Wathesalonike. Na ningetaka kusoma kifungu cha kwanza mstari wa kwanza hadi 7, alafu nitaelezea mambo mafupi yenye itatujenga katika imani yetu tukiwa kanisa katika karne hii ya 21. Biblia inasema ya kwamba Paulo na Silvano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililoko katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililoko katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Mstari wa 4. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na katika uthibifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zenu kwa ajili yenu. Mstari wa 6, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Mstari wa 7, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana siku hii ya leo kwa sababu ya neno hili lilioandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alikuwa na malengo. Alipoangalia kanisa hili na katika historia yake fupi itatupelekea, kwa sababu mada ya siku ya leo kwa Jumapili hii ya tarehe 17, ikiwa wiki wa tatu wa mwezi huu, ninataka kuongea kuhusu kumtegemea Mungu katika wakati wa mateso. So tunaona ya kwamba barua ya kwanza hii ya Thesalonike iliandikwa na Paul mwenyewe kwa kanisa la Wathesalonike, na lengo yake kuu yenye alikuwa naye Paulo ni ya kwamba hawa watu waweze kuwa na msingi wa kuweza kumjua Mungu katika imani yao. Thesalonike ilikuwa makao makuu muhimu na bandari ya jimbo la Kirumi la Makedonia. So Paulo alianzisha kanisa hili wakati wa kimishonari katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 17 mstari wa kwanza hadi 9. Paulo alipokuwa akiendelea na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo, akaanzisha kanisa hili ndogo la Makedonia. Na tunaona ya kwamba kanisa hili Baada ya muda mfupi sana iliweza kusitishwa ghafla na kikundi cha Kiyahudi. Wayahudi walikuwa ni watu waliopinga sana kuweza kusikia injili ya Yesu Kristo, lakini kwa sababu walikuwa na mamlaka, ilikuwa ni serikali ya wakati huo, wakaweza kusitisha ghafla na kazi ya Paulo ya mishonari haikuweza kuendelea tena. Hili kanisa ilikuwa ni kanisa ndogo, lilikuwa na matatizo mengi kwa sababu changamoto yake ilikuwa ya kwamba walikuwa wameanza tu katika imani. Na Paulo alipokuwa akiendelea kuweza kuwafunza ili waweze kujua na kuweza kuwa na msingi ya neno lake Mwenyezi Mungu, ikawa sasa haikuweza kuendelea tena. So tunaona kwamba kwa sababu ya kujali kwa Paulo akaweza kutuma kijana Timotheo aende ili kujulia hali kanisa hili, na baadaye Timotheo akamletea habari Paulo kuhusu shida lililokuwa katika kanisa hili, na ndiposa ikalete sasa Paulo kuandika barua hii ili aweze kuweza kuwafikia. So tunajiuliza ya kwamba tunaposoma kifungu hiki, hasa kifungu cha kwanza kutoka mstari wa kwanza hadi 10 mahali pale, tunajiuliza kwa nini Paulo aliandika barua hii? Ni malengo gani Paulo alikuwa naye ndiposa akaandika barua hii? Tunaona ya kwamba jambo lile Paulo alikuwa naye ni ya kwamba aliweza kuelezea furaha yake katika uimara kiimani na kufumulia katikati ya mateso. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba alielezea furaha yake katika uimara wa waumini wa kanisa la Wathesalonike, ya kwamba walisimama katika imani yao, wakafumulia katikati ya mateso, na ndiposa barua hii ya Paulo ikaweza kuandikwa kwa sababu hiyo. Jambo la pili, tunaona ya kwamba Paulo alihitaji kufafanua baadhi ya imani, hasa kuhusiana na hali ya waumini ambao walikufa kabla ya kurudi kwake Yesu Kristo. Ukiangalia kitabu hiki cha kwanza, barua ya Paulo kwa kanisa la Wathesalonike, palikuwa na mafunzo walipopitia matatizo, walipopitia katika dhiki kubwa sana, katika shida. Paulo alikuwa amefunza ya kwamba haijalishi vile tutakavyoenda na kuishi katika maisha haya ya dunia, lakini kwa sababu tunajua Yesu Kristo atakuja na kunyakua kanisa lake, ikafika sasa hawa watu waliuliza ni jambo gani linatendeka. Na ndiposa Wakristo wapendwa, wasikizaji wangu, watazamaji wangu, ningependa vile nimesema ya kwamba kuweza kuangalia mambo mafupi kuhusu kumtegemea Mungu katika wakati wa mateso, kumtegemea huyu Mungu katika wakati wa shida. Singeweza kutumia jambo dhiki kwa sababu dhiki ni persecution. Na tunaona ya kwamba haikuwa ni hali ya dhiki ama shida, lakini ilikuwa ni kama changamoto kanisa hili iliweza kuweza kupitia. Kuna mambo yale tunajifunza. Ninajua ya kwamba katika wakati wa sasa tunapita mapito yale yanakuwa very challenging katika maisha yetu. Tuna changamoto kwa ajili ya imani yetu. Tunapitia mambo yale, wakati mwingine tunajiuliza kwa nini kanisa limepitia haya. Paulo aliangazia na akaweza kuona kanisa la Wathesalonike kwa sababu alikuwa na maono katika kanisa hili. Lakini tunapoangalia katika karne ya 21 kwa ajili ya kanisa letu na waumini wa wakati wa sasa, kuna mambo yale tunayajifunza katika maandiko haya matakatifu. Jambo la kwanza lile tunajifunza hapa ni kwamba tegemeo letu kama Wakristo ni Mungu mwenyewe. Ni lazima tuweze kumtegemea Mungu katika kila jambo. Ninajua ya kwamba biashara imeenda chini, ninajua ya kwamba kuna mambo tulikuwa tukiyafanya, ninajua ya kwamba kuna vitu tulikuwa tumezoea katika maisha yetu. Lakini sasa tegemeo yetu ni nini? Maana hatutategemea mali yale tuko naye, hayaina faida wakati wa sasa. Hatuwezi kuweza kutegemea mambo yale tungeweza kuyategemea kila siku katika maisha. Lakini ujumbe ya siku ya leo tunayopata katika kitabu hiki ni ya kwamba tegemeo letu kama Wakristo inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, kwa sababu wakati wa mateso lazima tukumbukane Na tukumbuke wenzetu katika tumaini hili. Na ndiposa tunaangalia katika ile barua kifungu cha kwanza, Paulo anamshukuru Mungu. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yetu nyote, tukiwataja katika maombi yetu. Inatuonyesha kwamba Paulo alijali waumini wa kanisa la Wathesalonike. Na ndiposa tunaangalia kwamba aliweza kumtuma Timotheo. Timotheo aweze kwenda na kuweza kuwajulia hali, kwa sababu Paulo alikuwa na hiyo moyo, alikuwa na hiyo desire, alikuwa na ile haja ya kuweza kujua waumini wa Thesalonike wanakaa katika hali gani. Mstari wa kwanza hadi 3. Jambo la tatu tunajifunza hapa ni ya kwamba licha ya mateso tunayoyapitia, lazima tuweze kuwa kielelezo kwa watu wote. Ninajua ya kwamba kuna changamoto tunayapitia. Hasa wakati wa sasa hatuna ibada makanisani, hatuna maombi yetu ya vikundi ya kila siku tumeweza kuyazoea. Lakini lazima tuweze kuwa kielelezo. Lazima uweze kuwa kielelezo. Ukiwa mzee, ukiwa mama, ukiwa kijana, lazima uweze kuwa kielelezo. Na ndiposa tunaangalia katika mstari wa 7. Mahali Paulo alisema hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Licha ya udogo ama kanisa hili kuweza kuwa chache katika imani yao, waliweza kuonyesha wakawa kielelezo katika maisha ya wale wengine, na wale wakatamani kuweza kuamini neno lake Mwenyezi Mungu. So tunaona ya kwamba wapendwa, ya kwamba kuna mambo yale tunayo yafunza hapa. Licha ya mateso tunayopitia, ni lazima tumgeukie Mungu na kuyaacha vyote kwa ajili yake. Mstari wa 9. Ya kwamba hawa wa Thesalonike ilipofika wakati huu waliweza kuacha. Paulo alipofika katika umishonari na kuhubiri injili ya Yesu Kristo, hawa watu walikuwa na abudu sanamu, wakaacha sanamu zao, wakaacha yale tegemeo yao walikuwa wakitegemea kila wakati, na wakamfuata Mwenyezi Mungu. Lazima tuweze kumgeukia Mungu katika kila jambo, kuyaacha vyote kwa ajili yake. Jambo la nne tunaangalia hapa ni ya kwamba licha ya mateso tunayoyapitia, tusifadhaike katika imani yetu. Wakati huu wa Kristo wapendwa, wasikizaji, watazamaji wangu, ni rahisi sana kuweza kufadhaika na kuchanganyikiwa katika imani yetu ya kwamba tutaelekea wapi, ni nini tena itafanyika. Watu wengi wameuliza ya kwamba jangwa hili litaenda mpaka wakati gani? Hamna mtu anajua, hakuna mtu anayefahamu mambo haya yatafika mahali pale, kwa sababu dunia yote inatetemeka wakati wa sasa. Na ikiwa dunia inatetemeka wakati wa sasa, Mkristo anayeamini Mungu amejenga tumaini lake katika neno lake Mwenyezi Mungu, na vile Yesu Kristo alivyosema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Ninaona ya kwamba tuweze kusoma mahali pale Yohana Mtakatifu kifungu cha 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu, niaminini nami. Hayo ni maneno Yesu Kristo alivyosema mwenyewe. Msifadhaike mioyoni mwenu. Maana hawa watu walifika wakati mwingine wakajiuliza maswali ya kwamba sasa Yesu Kristo atakapotuacha tutakaa namna gani? So licha ya mateso tunayopitia, Wakristo wapendwa, tusifadhaike katika imani yetu. Tusimamishe imani yetu kwa sababu ni msingi ya yale tuliyoyafunzwa. Jambo la tano, mateso tunayopitia ni faida yetu kama Wakristo kwa sababu inachochea na kuyatengeneza upungufu wa imani yetu. Bwana asifiwe sana. Mateso tunayoyapitia ni faida yetu kama Wakristo kwa sababu inachochea na kuyatengeneza upungufu wa imani yetu. Ninapenda sana hasa jambo hili, hasa pointi hii ninayoyafunza siku hii ya leo, kwa sababu tulikuwa tumemwacha Mungu, tumekuwa na shughuli nyingi, tumekuwa na mambo mengi yale yalituweka kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hatungepata wakati wa ibada, hatungepata wakati wa maombi, tumekuwa na shughuli nyingi. Lakini mateso, licha ya mateso yale tunayoyapitia ni faida yetu kama Wakristo.
Maana imetuweka katika hali tunajiuliza tena ya kwamba kweli tulikuwa tumeachana na kuyatekeleza mapenzi ya Mungu. Na ndiposa ninasema inachochea kuyatengeneza upungufu wa imani yetu. So tunaona ya kwamba katika mambo haya kumtegemea Mungu katika wakati wa matatizo, ni lazima Wakristo wapendwa tuweze kumuishia Mungu katika wakati wa sasa. Kama kuna jambo inatuhusu inatupasa tuweze kuyafanya ni kuweza kumtegemea Mungu katika wakati wa sasa. Katika mateso, Yesu yu pamoja nasi. Tunahitaji tu kufumulia na kumtazama Yesu ambaye alishinda kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Tuna kielelezo. Tunajua ya kwamba Yesu akiwa mtangulizi wetu, wakati tunapopitia pamoja katika mateso haya, hajatuacha katika imani yetu, yu pamoja nasi na hawezi kutuachilia. So wapendwa, ninataka kusema ya kwamba tumtegemee Yesu katika mateso yale tunayopitia ama changamoto yale tunayopitia, naye Mungu atatushindania katika vita hii, na Mungu awabariki sana.